Unatumia pilipili ukwaju?
Eh, kila kitu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah. Wawe hapa niko na Hatib Ali Hamadi maarufu Pemba Wise katika maeneo ya Forodhani, lakini sio Forodhani ya Zanzibar, tuko Forodhani ya Tanga hapa, na kama mnavyoona kuna mahanjumati mbalimbali hapa. Labda haswa waweza kutuambia hapa kwa uzwa nini na nini haswa?
Hapa tunauza urojo, tunauza alkasusi, tunauza supu ya pweza, tunauza na baiti baiti.
Na naona pia kuna na baadhi ya michezo kule labda naam.
Huku tunacheza pool table. Pale tunacheza games. Kule kuna Tanga nani ice cream zile za Da Fresh, kuna na Azam.
Katika haya majalis naona kila majlis imeandikwa lipa kodi kwa maendeleo ya jiji la Tanga. Labda yamaanisha nini? Ni ukikaa pale walipa, maanake tumekaa sisi bila kulipia, sija mara tukitoka hapa tukaenda tukashikwa mara.
Hapa ni huru. Hapa ukikaa hapa uko huru, ukiingia ni huru, ukitoka ni huru. Kwa hiyo hapa kule ni special kwa ajili ya wateja watu wanaoingia. Kwa hiyo hakuna malipo hapa ukiingia. Malipo ni kununua bidhaa tu basi.
Okay, na ninavyojua mimi ni kuwa poti iko maeneo ya Dar es Salaam, lakini nilipokuwa nimekuja maeneo haya na iona poti ingawa haiko active, lakini naona kuwa hapa kuna poti. Labda tofauti ya poti hii na ya Dar es Salaam ni gani?
Utofauti wa poti hii na Dar es Salaam, poti ya Dar es Salaam ni kubwa ya kimataifa, lakini hii hapa ni ndogo kiasi. Kwa hiyo hii inafanya kazi lakini sio kama ya Dar es Salaam.
Na poti ya asili iliyoanza haswa ni poti gani, ya Dar es Salaam au hii?
Poti ya asili iliyoanza ni hii hapa ya Tanga. Lakini ndio maendeleo yake bado ni madogo.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, nafikiri mumepata picha hata kama si kamili ya hapa Forodhani Tanga, sio Forodhani ya Zanzibar. Inshallah tutafika huko, lakini si kwa leo. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wakati mwingine mwanadamu hulikimbilia jambo na ikawa ni shari kwake, na wakati mwingine hulikimbia jambo na ikawa ndiyo kheri yake, na sote hatujui, ajuaye ni Allah subhanahu. Hivyo basi pima, utafakari na umshauri yeye subhanahu, na uridhike kwa alilokupangia.
Vyema tafakari ndipo amua, upime vizuri kulitambua, tena tahadhari kuamuliwa, si kila shauri kulichukua, wenda hilo kheri ndo hilo kosewa. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Ajuaye kheri Mola Rabuka, yake khitiari njema hakika, haiwi ni shari akiridhika, basi mshauri siwe na shaka, yasije mazuri yakakuponyoka. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia ndugu yangu nakupa, shika, takusaidia duniani utafaidika. La kuamuliwa lina utata, Moyo hushukiwa kajitafuta, na pakurudiwa umeshatoka, mwisho taelewa yakikufika.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.